Katika kuonyesha kwamba vita kati ya majeshi ya Urusi na Ukraine inazidi kuwa ngumu, marais Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine wametupiana vijembe hadharani, kila mmoja akimshutumu mwenzake. Rais Zelensky amemtaka Rais Putin akutane naye ana kwa ana ili wazungumze, amweleze anachokitaka, vinginevyo aondoe majeshi yake nchini Ukraine na kuendelea kueleza kwamba yeye ni jirani yake, hivyo hana sababu ya kumwogopa kwa chochote. Katika maelezo yake wakati alipokutana na waandishi wa habari usiku wa jana, Machi 3, 2022, alisikika akimdhihaki Rais Putin kwamba asiogope kukutana naye kwani hang'ati wala hana madhara yoyote, na kwamba watakapokutana Putin aache uoga wa kukaa mita 30 mbali kama alivyofanya alipokutana na marais Emmanuel Macron na Scholz wa Ujerumani. Ameongeza kuwa matukio yanayofanywa na majeshi ya Urusi nchini Ukraine, ikiwemo kuwapiga makombora raia na kuharibu makazi, yanadhihirisha kwamba Rais Putin ni mhalifu wa kivita na anapaswa kuadhibiwa vikali na jumuiya za kimataifa. Kauli hiyo ya Rais Zelensky inatajwa kwamba ilikuwa ni kujibu kejeli zilizokuwa zimetolewa muda mfupi kabla hapo jana na Rais Putin alipolihutubia taifa kwa mara ya kwanza tangu nchi yake ilipoivamia Ukraine. Katika hotuba yake, Rais Putin amewashutumu wanajeshi wa Ukraine kwamba ni wahuni waliopitiliza kutokana na tabia yao ya kuwatumia raia kama ngao wakati wa mapigano, huku wakificha silaha zao katika makazi ya watu. Pia amekanusha madai ya Rais Zelensky ambayo amekuwa akiyatoa mara kwa mara kwamba majeshi ya Urusi yamekuwa yakishambulia raia na makazi ya watu badala ya kupambana na wanajeshi, akieleza kwamba wanajeshi wa Ukraine ndio wanaosababisha madhara hayo kwa kujificha katikati ya raia. Putin amezidi kutamba kwamba operesheni za kijeshi nchini Ukraine zinaendelea vizuri na siku chache zijazo zitakamilika kwa kumwondoa Rais Zelensky madarakani na kujiunganisha Ukraine na Urusi, ikiwa ni hatua ya kuwasaidia raia wa nchi hiyo dhidi ya utawala mbovu wa rais wao. Pia kwa mara ya kwanza amekiri kwamba majeshi yake yamekumbana na upinzani ambao hawakuutarajia, ikiwemo kuuawa kwa wanajeshi wake kadhaa, wakiwemo maafisa wa ngazi za juu jeshini pamoja na uharibifu wa silaha zake, lakini akasisitiza kwamba wamekaribia kukamilisha malengo yao. Kauli hiyo ya Putin pia imekuja muda mfupi tangu alipozungumza na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hapo jana, ambapo baada ya mazungumzo yaliyochukua takriban dakika 90 alimweleza rais huyo kwamba Urusi itaendelea kupigana na Ukraine hadi mwisho. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.